Sauti ya Kilimo, Mifugo na uvuvi.
Uzalishaji wa mkonge nchini Tanzania ulianzishwa mwishoni mwa karne ya 19 na kampuni ya Afrika Mashariki ya Ujerumani. Mkonge ulianzishwa kwa namna endelevu katika tawala za Ujerumani na Uingereza. Wakati wa uhuru mnamo mwaka 1961, Tanzania ilikuwa muuzaji mkubwa zaidi wa mkonge duniani na tasnia hiyo iliajiri zaidi ya watu milioni 1 kati ya wakulima na wafanyakazi wa viwanda. Uzalishaji wa mkonge ulianza kupungua baada ya uhuru kwa sababu ya kushuka kwa bei za ulimwengu, kwani kamba za nylon zilikuwa maarufu zaidi na kuwa mbadala wa mkonge. Kutaifishwa kwa mali wakati wa ujamaa na usimamizi mbaya wa maeneo hayo kulishusha uzalishaji nchini. Walakini katika miaka ya hivi karibuni serikali imeingiza fedha na kusaidia kufufua tasnia hii. Mkonge ni zao kongwe la biashara ambalo bado linaendelea nchini Tanzania. Mnamo mwaka 1893 mtaalamu wa kilimo wa Kijerumani Dr. Richard Hindafu alianzisha zao hilo kwenye koloni, na mmea huu wa mkonge kitaalamu unajulikana kwa jina la Agave siciliana, na ulianzishwa Tanganyika kwa magendo kutoka Yucatan, Mexico, katika tumbo la mamba aliyekuwa ameuawa, na ni mimea 66 tu ndio iliyokuwa imenusulika hii safari, lakini ilikuwa na faida ya kibiashara kwa kuanzisha tasnia hii. Hadithi hii ya mafanikio ilianza kuvutia nchi nyingine na zikapanua makoloni yao, na tasnia hii ilisambaa hadi makoloni jirani ya Kenya, Msumbiji na Angola. Hivyo wakati wa uhuru mnamo mwaka 1961, Tanganyika ilikuwa kiongozi wa ulimwengu katika uzalishaji wa mkonge, na zaidi ya tani 200,000 za mkonge zilizalishwa kila mwaka, zikiajiri zaidi ya wafanyakazi milioni 1 katika tasnia hiyo. Pia zao hilo ndilo lililopata mapato makubwa ya fedha za kigeni nchini na liliitwa dhahabu ya kijani ya Tanzania. Hata hivyo, pia mkonge au katani ni moja kati ya zao la biashara na linalostawi vizuri katika nchi ya Tanzania, katika mikoa ya Tanga, Morogoro, Kilimanjaro, Shinyanga, Geita, Mwanza, Mara, Pwani, Lindi na Simiyu. Pia mabadiliko makubwa ya hali ya hewa, ukosefu wa vipando bora, magonjwa na wadudu waharibifu, yote haya yamewafanya wakulima wengi wadogo kukosa mavuno ya kutosha kwa mazao mbalimbali. Hivyo watafiti wa zao la mkonge wanahamasisha kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo nchi nzima, kwa kuwa zao hili linastahimili magonjwa, wadudu, magugu, ukame na hata upungufu wa rutuba kwenye udongo. Hali ya hewa ya kilimo cha mkonge, basi unaambiwa kuwa mkonge au katani hukua vizuri katika maeneo ya kisubtropic, yaani hukua vizuri kwenye maeneo ya joto, yaani yenye joto nyuzi kati ya 10 mpaka 32, na vile vile au joto ya juu zaidi ikiwa ni 30 hadi 40, na joto la hali ya chini zaidi ikiwa ni 5. Lakini pia mvua huchukua nafasi muhimu katika kilimo cha zao la mkonge, hivyo huzaa vyema zaidi katika maeneo yenye mvua milimita 500 na zaidi kwa mwaka, na wastani wa mvua milimita 600 hadi milimita 1500, na pia huweza kukua kwenye maeneo yenye mvua chini ya hapo. Vile vile zao hili halibagui sana udongo, lakini hukua vyema kwenye maeneo ambayo yana unyevu wa utofauti na aina nyingi za udongo isipokuwa udongo mfinyanzi, na iwe kati ya pH 4.0 hadi 6.0. Lakini pia kuna mbegu za mkonge, na mbegu hizi hupandwa kwa kutumia bulbs na suckers. Tukianza na suckers, ni vile ambavyo zinakuwa karibu na mmea na kutokana na matokezi, yani buds, na vile vile zinaweza kuchukuliwa na kupandwa moja kwa moja shambani. Lakini tukija kwa bulbs, pale mkonge unapokuwa na huzaa maua katika mlingoti wake, hivyo huchukuliwa na kupandwa katika kitalu, na watu wengi hupenda kuandaa hivi kwa kuwa huwa na sifa kamili kama ya mmea ambayo ni mzazi. Jinsi ya kuandaa shamba la mkonge. Hivyo basi mfumo unaohitajika ni ule wa mistari miwili, yani double rows. Hivyo andaa shamba kwa kupalilia vizuri na kuondoa takataka zote. Na tukija katika kupanda, basi jinsi ya kupanda zao la mkonge. Hivyo mkonge lazima upandwe kwenye kitalu. Kwanza vinapandwa sentimita 10 mara sentimita 10 na hukaa kwenye kitalu Kwa muda wa miezi 6, na baada ya hapo huhamishwa tena kwenye kitalu kikubwa ambapo hupandwa kwa sentimita 30 mara sentimita 30. Na baada ya miezi 12 hadi 18 mimea ya mkonge huwa tayari sasa kwa kupandwa katika shamba kubwa, na nafasi kati ya mistari huwa ni 1 hadi mita 1.5 na muda mwingine ni mita 4, na kina cha kupanda mmea huu ni sentimita 3. Vilevile zao hili halihitaji sana mbolea kwa kuwa huwa na urafiki na mazingira pale inapopandwa kwenye eneo jipya, lakini inapopandwa kwenye eneo ambalo limekwisha tumika mbolea, hivyo huhitajika na unaweza kutumia urea, lime ammonium nitrate na superphosphates. Hivyo kupalilia ni muhimu sana ndani ya miaka 2 ya mwanzo, yaani miaka 2 hadi 3. Ni vyema sana kupalilia baada ya kuhamisha katika shamba kubwa. Uvunaji wa zao la mkonge inategemeana na eneo, kiasi cha mvua, udongo na hali ya hewa pia, lakini kwa kawaida katani huvunwa mara ya kwanza kati ya miaka 3 hadi 4 baada ya kupandwa. Hivyo mmea huwa na majani 120 hadi 125 ambayo huwa na urefu wa sentimita 60. Unatakiwa kuvuna majani ambayo tu yapo tayari. Lakini pia mkulima anaweza kupata faida mbalimbali kutokana na kilimo cha mkonge, hususan kama mojawapo ya kukabiliana na mabadiliko ya hali ya hewa na tabia ya nchi kwa muda mfupi na muda mrefu. Na baadhi ya faida za kilimo cha mkonge ni kama vile, tukianza na ya kwanza ni ajira na kipato. Kilimo cha mkonge huweza kutoa ajira nzuri sana kwa familia, kwani zao hili halina uhaba wa vipando na bidhaa zitokanazo na zao hili zinaweza kutumika katika sekta ya kilimo, nishati, ujenzi, famasia na ofisini. Na pia zao hili linaweza kudumu miaka 20 mpaka 25, hivyo kumhakikishia mkulima kipato cha uhakika. Na faida ya pili ni matumizi bora ya ardhi. Zao hili vilevile linaweza kuchanganywa na mazao mengine ya msimu kama vile kunde, mahindi, maharage, alizeti na karanga, hivyo kuweza kusaidia ardhi kuwa na rutuba bora. Lakini pia uhuru wa taasisi za kifedha za ndani na nje ya nchi yalifufua kilimo cha mkonge na hasa kukamilika kwa ubinafsishaji mwaka 2005. Uzalishaji umepanda hadi kufikia tani 40,000 mwaka 2015. Hii inatokana na kuongezeka kwa mahitaji ya mkonge na bidhaa zake pamoja na kupanda bei kwenye soko la ndani na nje. Pia mabadiliko ya hali ya uchumi nchini Tanzania, hivyo serikali ya Tanzania ilipitisha sheria ya sekta ya mkonge kwa mwaka 1997 ambayo iliruhusu ubinafsishaji wa viwanda vinavyomilikiwa na serikali na kuanzisha bodi ya mkonge Tanzania. Na uzalishaji wa mkonge tangu wakati huo umekuwa thabiti na kumekuwa na mafanikio mazuri katika uzalishaji wake. Hivyo Tanzania kwa sasa inashika nafasi ya pili kwa uzalishaji wa mkonge duniani baada ya Brazil. Katika miaka ya hivi karibuni, serikali imeingiza fedha kusaidia kufufua sekta ya mkonge. Hata hivyo, kutokana na mabadiliko makubwa ya tabia ya nchi, kwa sasa wakulima wamekuwa wakikosa mavuno, na kwa sababu hii TARI na kushirikiana na Bodi ya Mkonge Tanzania imeazimia kuhamasisha kilimo cha mkonge kwa wakulima wadogo katika maeneo mbalimbali Tanzania ili zao hili litumike kuongezea wananchi kipato. Hivyo mpaka sasa serikali imepanga kuzalisha miche hiyo milioni 10 kwa njia ya teknolojia ya chupa, yani tissue culture, kupitia maabara ya kisasa inayojengwa katika kituo cha utafiti TARI Mlingano, wilaya ya Muheza mkoani Tanga. Vilevile mkonge kwa sasa unaweza kutumika kama kwenye vifaa vya ujenzi, yani gypsum boards, matofali, mbao, mabati, vigae, sukari ya mkonge, pombe ya mkonge, karatasi maalum, biogas, mbolea, chakula cha mifugo, urembo, mabodi ya magari ambavyo awali havikuweza kugunduliwa. Na mpaka kufikia hapo tumefikia mwisho wa makala hii ya zao la mkonge, na nikukumbushe tu kwa tunapatikana kwenye social media zote, yani Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, na pia bila kusahau kutusikiliza kupitia YouTube channel yetu ya @VOAGTV.
Sauti ya Kilimo, Mifugo na Uvuvi.